Karibu sana MERU24 CHANNEL. Karibu karibu sana. Na leo nakupeleka nchini Kenya ambapo matukio ya ajabu hayajawahi kukoma. Na hii ni kuhusiana na mwanamume mmoja ambaye amepigwa kutokana na tukio lake la kuiba nguo za ndani za wanawake. Mwanamume mmoja amenusurika kifo baada ya kushambuliwa na wakazi wa eneo la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho nchini Kenya, akidaiwa kuwa na tabia ya kuiba nguo za ndani za wanawake wa eneo hilo kwa makusudio yasiyojulikana. Wakazi wa eneo hilo wamedai wanawake katika eneo hilo wamekuwa wakilalamikia kutoweka kwa nguo zao za ndani kutoka kwenye kamba zao za nguo pindi wanapozianika, hali iliyosababisha kufanya mkutano wa dharura kujaribu kubaini anayefanya uhalifu huo. Inaelezwa kuwa wakati mkutano ukiendelea, mwanamume huyo alikuwa kimya sana, na mara baada ya mkutano kumalizika, mwanamume huyo na rafiki zake waliamua kwenda mtoni kuoga, lakini walipokuwa wakielekea huko, mshukiwa alitoweka kwa njia ya ajabu. Inadaiwa aliingia kwenye nyumba na kuiba nguo za ndani za wanawake wa nyumbani hapo kabla ya kuungana tena na rafiki yake mtoni. Lakini rafiki yake alipigwa na butwa alipoona nguo ya ndani ikidondoka kutoka kwenye koti la mshukiwa na kuvuta hisia za wanakijiji wengine waliomkimbilia eneo hilo la tukio. Wananchi walipomkagua walimkuta na nguo za ndani kadhaa, na walipofika nyumbani kwake kukagua walikuta nguo nyingi zaidi kutoka kwenye mifuko yake, ndipo walipomshambulia kabla ya kufanikiwa kutoroka. Kulingana na jamaa wa mhalifu, mwanaume huyo aliwahi kunaswa akifanya matukio kama hayo huko Kuresoi, kaunti ya Nakuru, kabla ya kufukuzwa kutoka eneo hilo. Ulishawahi kusikia matukio ya ajabu? Vipi? Hilo nalo vipi? Ni kwa wenzetu Kenya. Endelea kukaa karibu na MERU24 CHANNEL, matukio mbalimbali ya ajabu na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania utaendelea kuzipokea kwa uharaka na kwa wakati ambao ni wa kuzingatiwa zaidi. Subscribe kama bado na ubonyeze alama ya kengele, mshirikishe na mwenzako asipitwe na utamu huu.